Cha Continuous akiwa anarejea katika mchezo wake wa pili siku ya tarehe
Asante sana, karibu sana katika viwanja hivi vya DUCE. Mechi kali, mechi yenye oza nyota tano, mechi ikiunganisha wachezaji wa makabila 14 hapa Tanzania, wakati huo wakiongozwa na nyota yule. Usajili wa kwanza alichezea Coastal Union ya pale Tanga, lakini leo hii yupo katika viwanja hapa vya DUCE. Ardhi mpya, ardhi ya ambayo hajawahi kukosekana mtu hapa, wakati akipiga makofi Continuous, ishara ya kusema tutawaga hivi hivi, kisasi kitakwenda kulipa. Wakati wa mashabiki kwenye majukwaa wakiimba woyo woyo woyo, tusubiri namna gani itakwenda kuamua hapa. Ni mchezo wa mpira wa miguu pale Argentina, Lionel Messi kina Ronaldo ndio ambao walileta tabasamu la mchezo hapa ulimwenguni, na hapa DUCE sio elimu tu kutolewa na seminars kwenye vyumba vile vya kufundishia, lakini boli linachezwa hapa. Asalamu alaikum ulimwengu wa soka, asalamu alaikum DUCE. Ni mechi kali hii, mechi yenye hadhi ya nyota tano, wanaume 22 ndani ya uwanja wa Kiminyana. Kwako James Samuel. Pigwa counter attack moja, walitaka kuuza kanisa pamoja na waumini. Namna gani finalist wanafanya hapa? Nataka kumwandaa mlinda mlango, lakini ilikuwa ni goal kick. Wanapiga mpira juu huku, wanatafuta Continuous, wanadiliba mpira
Oh, mechi wanaipeleka mbele babu.
Tatu, wow.
Huku isije kabisa.
Tusubiri kuona ufundi wake atautumia au la. Anacheza goli kali hapa, anatafuta kila
Marco, asante Marco. Ndio sana Marco.
Ni Kevin mwenye beki Anakwambia weka mpira hapa, ni kazi yangu kutafuta sheria 17, wewe cheza mpira tu.
Hivyo hivyo mpaka kieleweke.
Mmoja wa waamuzi wakali kabisa hapa DUCE. Ukitaja waamuzi watano huwezi ukashindwa kumpata.
Oh, kipa tokea.
Anakuwa anasema umejenga kibanda, lakini inaonekana offside zikiwa nne kwa finalist, wakati huo ni mbili kwa Continuous.
Marco.
Taswira hii ya offside hizi inaleta taswira gani katika mchezo huu?
Oh, Continuous napiga hapo, tunachezea kipande.
Continuous wanajaribu kubaki nyuma, wakati huo wakitengeneza mashambulizi ya kushtukiza ambayo ni counter attacks kitaalamu inaitwa.
Oh, Continuous huko isiende huko.
Wewe kala mtu, kala mtu. Wewe wewe wewe.
Kala za mwanzo hii bado wanakuwa wana nishati hali ya juu, wakijaribu kutafuta bao la mapema wao itawajengea confidence kuweza kustep up kwenye mchezo.
Imeisha hiyo. Safi.
Mechi
Kipa tokea, kipa.
Game ipo on, game ipo live katika viwanja vya DUCE.
Safi.
Hatari katika lango, namna gani pale?
Asante.
Haya hiyo.
Ni attempt ya kwanza wanafanya ambayo almanusura ingie kambani, wakati ambao
Continuous jamani, kutuhamie huku mbele huku. Siwaruhusu waje huku kabisa huku, wasikanyage huku.
Wamejisahau, wanaenda mbele wote. Mara nyingi anabaki golikipa ambaye akistendi mpaka mwisho wa box yadi ya sita. Ni wakati ambao wanajaribu kujaribu mashuti ya mbali hawa vijana wa Continuous.
Jezi nambari 13, beki nambari 2 Anthony.
Nani Anthony nani sana.
Katika safari yake ya mpira ilianzia katika sekondari pale Mbombo. Alikuwa ni mchezaji kabisa huyu, wakati huo katika ligi zile za under 17 vijana wa shule za msingi na sekondari, ashawahi kuchukua tuzo ya mchezaji bora, tuzo ya mchezaji mwenye nidhamu uwanjani. Lakini leo hii DUCE akitumikia timu ya Continuous ni TMCS Bonanza msimu wa 2026 wakiwaaga finalisti, wakiwaambia tuliishi na nyie salama, lakini leo hii tuwaage kwa njia ya michezo. Boli linachezwa hapa, hatari katika lango la finalisti gani, lakini wanaondosha mauzauza yale.
Oh, tembea! Oh, huyo na mudu.
Bado nao wanajaribu kutafuta mpira,
Refa nini
goli la mapema, lakini amebatiza mpira unaruka nje.
Hivyo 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 brother, mpaka waseme leo. Leo mpaka waseme mzee.
Lakini nyota leo hii
Refa mkoa, how are you? Wakati inabidi wanagusa mpira kwa hesabu.
kutokana na majeraha makali. Wanaonyesha kuwa wao na kikosi kipana zaidi, kila mmoja atacheza hapa akiwa anatafuta tu ushindi.
Oh, huyo unamaliza.
Striker striker refu kuliko goli, wanailiba mpira bado anao.
Ana chochote huyo. Ah,
Sasa huyo.
Kwenye touch line anakwambia mpira umetoka, ni goal kick kuweka hapa. Moja kati ya waamuzi wazuri kabisa hawa. Haya, bado ni theluthi ya mchezo, dakika ya 12 ya mchezo, milango bado ni migumu. Palipo zile imekodoa Zero nyingine.
Twende, twende, twende. Na nguvu.
Kama ilivyoandikwa na Paulo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 9:24 kwamba washindanao hushindana wawili, lakini mwisho achukuaye tuzo lazima awe mmoja. Ndicho tunachokisubiri katika mchezo wa leo.
Asante sana, ni moja ya quotation ya kutoka kwenye kitabu cha Biblia, sio tu boli.
Cheza kwa nguvu.
Tuangalia namna gani ambavyo michezo hii inajenga undugu na mshikamano. Bado katika lango la timu ya Finalist, bado nao Continuous wanajaribu kutafuta funguo na kufungua milango, lakini bado ni migumu. Wanaondoka Finalist, mpira unakuwa mwingi unatoka nje, wanakwenda kurusha Finalist, mpira katikati ya uwanja, mashariki ya uwanja, unaondoka, anapita kwenda kumwandaa, anasema bora baki wewe, mpira uende, au mpira uende ubaki wewe. Wanarusha mpira katikati ya uwanja. Wow, wanaondoka kapteni wa mpira, jezi nambari 7 Continuous wanapiga sambusa tu. Haya, namna gani wanaondoka?
Go, go.
Dada sasa vile alikuwa na hesabu, naitwa nani?
Namba 8.
Naitwa Juma. Unaona wangapi? Sita. Haya, lakini akaambiwa bora ubaki wewe, mpira uende. Kapteni wa mataji bado wanarudisha nyuma kwenye zoni yao ya kuchezwa, anajaribu kumwataka, amepita. Wao anarusha huku kitondo hapa, namna gani pale alitaka kumwonyesha. Salamu.